Ni wakati mwingine tena mwanamichezo wenzetu, tunakutana hapa hapa kunako Data Sports. Sisi hatuna bla bla, tunakupa kile kilicho bora zaidi. Niko na Godlisten Muro kama kawaida, napenda pia kumwelezea vizuri ili uweze kuelewa kile ambacho namaanisha. Hapa tunapata history ya mpira wa miguu, bila kusahau tunapata mathematics ya mpira wa miguu, lakini pia tunapata saikolojia ya mpira wa miguu, bila kusahau pia hapa tunapata statistics za mpira wa miguu. Mambo vipi bro?
Bwana fresh sana Cisco underscore.
Uko vizuri?
Mimi nikikuona huwa nakumbuka Internazionale Milano ama Inter Milan aka Nerazzurri kutokana na jezi zao blue na black.
Ndio.
Wale walikuwa na kapteni wao bora kabisa aliyecheza michezo mingi, Javier Zanetti ambaye ni Muargentina.
Ndio.
Unajua walikuwa wanamuita nickname yake, Waitaliano wanamuita El Tractor. El Tractor ukipeleka kwa lugha ya Kiingereza ni the tractor, ama Kiswahili ni tractor.
Sekta ndio.
Sasa wewe kwa the way unapopiga kazi, mimi sasa sikuiti tractor kama Zanetti, wewe ni katapila.
Ndio. Haya bwana.
Naam.
Bwana, niko na Godlisten Muro kama nilivyokuambia kwenye moja na mbili, naye anajaribu kuchombeza chombeza.
Vihistory vile.
Sawa, lakini nikwambie tu ya kwamba bwana, mbali na hizi history ambazo unazipata kwa Muro, tunakwenda pia kuzungumza wakati huu wa usajili.
Naam.
Mambo mengi kweli kweli yanazungumzwa, lakini wanatupa nguvu ya kuzungumza ni Huru Express Air Cargo pamoja nao Sullivan Provost ni shule ya bweni kwa wavulana, lakini tupo kwenye chimbo pia la mwamba hapa.
Naam. Naam.
Bwana, hapa ni wapi watu wanataka kufahamu leo tuko wapi na Godlisten Muro?
Naam. Ya chimbo langu bwana la kufukia misosi.
Ndio.
Yaani mimi njaa ikiniuma, chimbo langu namba moja ndo hapa.
Ndio.
Tafadhali, kwa sababu sister yangu muda mrefu sana tuko naye hapa. Mara nyingi mida ya saa 7 hii 8, mida ya lunch bwana, lazima nimcheki bwana, vipi kiugali kinapatikana? Yeah, of course ni eneo ambalo linaitwa Royal Friends Restaurant, ni hoteli ambayo ya kijamii kabisa, mtu yoyote anaweza akaingia.
Anaweza kupata kitu.
Yes, Cisco unaweza ukaja hapo katibu njaa yako, kama ambavyo unaona kidogo wametupa vitu vya kushushia taratibu taratibu, ili tunapowatajataja basi kuna watu wana majina magumu magumu wakina Livingstone Mulondo, sijui wakina Fabian Mutombora.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukataja jina mpaka ukakabwa, lakini kajuisi kakiwepo kidogo, at least maisha yanakwenda.
Ndio. Shughuli inakuwa vizuri.
Kwa hiyo nafikiri ni mazingira ambayo hata mimi binafsi huwa napenda nikikutana na wadau wangu, kuna kakikao kadogo hivi kama mambo yetu ya sport, na kuwa niko comfortable zaidi.
Sawa.
Naam.
Tunaanzia katika klabu ya Young Africans, ambapo Young Africans bwana wamepata mwaliko rasmi wa kwenda kushiriki katika sherehe za uhuru Malawi.
Naam. Naam.
Bwana, Malawi wanaazimisha miaka 59 ya uhuru.
Naam, naam.
Young Africans itakuwa ni sehemu ya kutoa burudani kwa wananchi wa Malawi wapate kile kilicho bora zaidi.
Naam.
Sisi tunaigeuza hii kimichezo michezo zaidi.
Sahihi, sahihi.
Young Africans ni timu ya mpira wa miguu inashiriki mashindano ya kimataifa kule wanakwenda kucheza na Nyasa Big Bullet. Tutarajie nini na hasa Young Africans kwa jinsi ambavyo unawafahamu Nyasa pamoja na Young Africans? Yanga watafaidika nini kwa Nyasa katika huu mchezo wa kimataifa, mbali na burudani kwa wana Malawi?
Na Nyasa pia watafaidika nini?
Kwa Young Africa watafaidika nini?
Na wananchi wa Malawi watafaidika nini?
Ndio.
Sahihi kabisa. Nafikiri ya umeuliza swali zuri sana, na of course swali fulani ambalo limekaa na mawazo mtambuka, kwa maana mawazo mengi sana.
Yes.
Ya ukitaja mechi hii ya Nyasa Big Bullets dhidi ya Young Africans, kama ambavyo Nyasa Big Bullets wameainisha kwamba kwenye siku ya uhuru, ama wao wanaita Malawi Day.
Ndio.
Nilikuwa napitia pale nikaona wao wanaita siku ya Malawi, ndio siku yao ya uhuru. Nafikiri ilikuwa ni 1964 Julai 6, na Julai 6 ipo karibu.
Yes. Ndio.
Leo ni Julai 4 nafikiri. Kwa hiyo kwa wananchi wa Malawi, unajua Malawi miji yao mikubwa miwili, hapa sasa tunaenda kwenye geography. Miji mikubwa miwili, wa kwanza ni ule mji mkuu wa Lilongwe, lakini mji wa pili unaofuata kwa ukubwa ni Blantyre, ambao Blantyre unaonekana ni mji uliochangamka sana, yani mji ambao uko na purukushani nyingi sana.
Ndio. Okay.
Yani kama ilivyokuwa Tanzania, Dodoma mji makao makuu, lakini Dar es Salaam ni mji wenye harakati nyingi sana za kibiashara.
Ndio.
Sasa wale Nyasa Big Bullets wanatoka Blantyre, lakini tunafahamu kwamba Nyasa Big Bullets kwa misimu takriban 36 ya ligi kuu nchini Malawi, kwa sasa hivi wanaita TNM Super League kulingana na sababu za kiudhamini, lakini Super League ya Malawi ilianza 1986, kwa mpaka sasa imeshatimiza misimu 36.
Okay. Malawi soda. Ndio.
Sasa Cisco J, huwezi amini, Nyasa Big Bullets ambao zamani walikuwa wanaitwa Bakili Bullets, ama kuna nyakati walikuwa wanaitwa The Bullets na kadhalika, Top Bullets na kadhalika. Ya, unaweza kusema ndiyo timu ambayo ina mafanikio zaidi katika ligi ya Malawi, kwa maana TNM Super League.
Ndio. Okay.
Kwa katika mataji 36 ya ligi ya Malawi, wao wamejitwalia mataji 16.
Okay.
Kwa maana hiyo unaweza kusema 36 gawanya kwa 2 ni 18. Wao wana mataji 16. Kwa hiyo ni mataji mawili tu kufikia nusu ya mataji yote ya ligi ya Malawi, kwa maana TNM Super League.
Ndio. So dakta.
Kwa hiyo unaweza kusema ndiyo timu yenye mafanikio zaidi katika ukanda ule especially katika taifa la Malawi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inapokwenda kucheza mchezo wa kuadhimisha siku ya uhuru, tukumbuke hata wao kwa mujibu wa taarifa zinasema iliundwa Julai 20 na kitu, 27 nafikiri.
Ya uhuru. Yes. Ndio.
Kwa hiyo na uhuru wa Malawi ni Julai 6. Kwa hiyo wao wanaweza kuwa wanatumika kama figa mojawapo ya kuadhimisha utamaduni wa Malawi, kusherehesha zaidi.
Ndio.
Sasa wanapokwenda kucheza na Young Africans, tunarudi kwenye historia kule kule. Kuitwa Young Africans pia haikuwa ni bahati mbaya.
Yes.
Kumbuka wale vijana wa Kiafrika ambao walikuwa kwenye harakati za ukombozi hasa kwa nchi ya Tanzania, ndio hao hao ambao baadaye ndio ilikuja ikatengenezwa Young Africans.
Ndio. Ndio.
Tofauti na ilivyokuwa Simba Sports. Unakumbuka Simba ilikuwa ni tabaka la wale watawala wazungu, Waarabu na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo wanaileta timu ambayo pia imebeba historia nzuri kwenye swala zima la soka la Afrika, swala zima la ukombozi wa Mwafrika.
Yes.
Na kwa sababu ni siku ya uhuru, uhuru unaongelea habari ya liberation, masuala ya ukombozi.
Ndio.
Young Africans kwa Tanzania inawakilisha vijana wa Kiafrika waliopigania ukombozi, na uhuru wa Malawi ni habari ya ukombozi.
Okay.
Na Tanzania tukumbuke ni nchi ambayo ilitumika kama sehemu kubwa sana ya kuongoza mapambano ya uhuru kwa nchi nyingi za kusini mwa jangwa la Sahara, hasa kusini mwa Afrika upande wa SADC, kwa maana South African Development Community, ile jumuiya ya Afrika ya Kusini na nchi zake kwa ujumla.
La Sahara, yes. Ndio.
Kumbuka pia Tanzania tunashiriki mikutano yao mara kwa mara. Sasa ukitaja Malawi ni moja kati ya yale mataifa yanayopatikana kwenye soka, tutasema ukanda wa COSAFA, kama unakumbuka vizuri, ile shirikisho la vyama vya soka vya kusini mwa Afrika, kwa sababu wao kina Zambia, kina Zimbabwe, kina Botswana, kina Lesotho, sijui Namibia, South Africa na kadhalika, ni wale ukanda wa SADC kama COSAFA kwa kisoka.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo ni kama vile wanapata faida hiyo namba moja, lakini namba mbili wameshinikiza kuipata Young Africans. Kwanza iko katika kilele cha ubora wao, ni finalist wa michuano ya shirikisho ambayo imeisha msimu huu ulioisha juzi hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ni timu ambayo kwa sasa kwa ukanda huu wa East Africa kuelekea COSAFA ndiyo timu pekee ambayo iliwakilisha ukanda wote huu kwenye fainali ya shirikisho, kwa sababu fainali ya CAF Champions League alikuwa Wydad dhidi ya Ahly, wote wanatoka ukanda wa UNAF, soka la Afrika ya Kaskazini. Lakini fainali ya shirikisho ilikuwa USM Alger dhidi ya Yanga, ukanda wa UNAF kwa maana Afrika ya Kaskazini dhidi ya ukanda wa East Africa. East Africa hiyo ambayo Tanzania pia tunahusika kwenye mikutano mingi ya SADC. Kwa hiyo kwao kuipata Young Africans faida yake ilikuwa ni hiyo kubwa, namba moja.
Ndio. Ndio.
Lakini namba mbili, faida ambayo pia wana, of course hiyo ni faida kwa watu wa Malawi, lakini wanaipata timu ambayo ni kama inaenda kuleta utalii mwingine, timu ambayo imefika katika ngazi ya juu ya michuano, imetoa top scorer wa michuano Fiston Mayele, imetoa goalkeeper kwenye michuano.
Ndio. Okay. So dakta. So dakta. Ndio. Golikipa bora kweli kweli wa fainali, ndio.
Nafikiri ni kitu ambao watu wa Malawi wengi wangetamani kukiona, na kama utakavyokumbuka uwanja wao ambao wamekuwa wakiutumia ule wa Bakili, nafikiri ni uwanja wenye mashabiki 65,000, ni uwanja mkubwa.
Ndio. Ndio.
Kwa mashabiki wengi watakuwa na shauku ya kwenda kuitazama Young Africans.
Ndio.
Lakini Young Africans kuna eneo kubwa ambalo wanakwenda kuliongeza. Kwanza namba moja, huenda kuna mashabiki wapya wanakwenda kuzaliwa kutoka katika taifa la Malawi.
Okay.
Sasa mashabiki wapya ni wapi? Kuna mtoto atakwenda pale kwenye siku ya uhuru kutazama mechi ya Nyasa Big Bullets dhidi ya Young Africans. Atakapoiona Young Africans, mapokezi yake, namna ambavyo imebeba historia kubwa ya msimu uliopita na mafanikio, anajikuta amezaliwa upya kuwa shabiki wa Young Africans.
Okay. Shabiki wa Yanga Afrika, okay.
Faida yake ni nini?
Ndio.
Sijajua Afrika ina operate vipi, kwa wenzetu Ulaya wameifanikiwa sana. Faida ni moja tu, Klabu yako inapotoka nje ya mipaka imealikwa kwenda kwenye sherehe fulani, kwenye tukio fulani, unapowapata mashabiki wapya, sio lazima wawe watoto, hata wakiwa watu wazima. Unajua eneo la kibiashara huwa linafanyika hivi, unatambulisha jezi yako ya msimu mpya. Haitakiwi tu kuuza kwa ajili ya mashabiki wako waliokuwa ndani ya mipaka. Unaweza ukatengeneza masoko ya jezi, vifaa mbalimbali vyenye logo ya club kwenye mashabiki wapya waliotengeneza kwenye taifa fulani. Na ndio maana vilabu kama kina Manchester United, kina Real Madrid, kina Arsenal, kina Chelsea, umekuwa ukiona wakati wa pre-season wanakwenda China, wanakwenda Korea, wanakwenda Indonesia, wanakwenda Australia, wanakwenda Marekani. Hawaendi bila sababu, hawaendi kwa bahati mbaya.
Ndio.
Watawatengeneza watoto wapya ambao ni mashabiki wa Arsenal, Chelsea, Manchester United na kadhalika.
Ndio.
Wale ndio unakuja kuwavuna wakati wa mauzo ya vifaa ambavyo klabu inavitengeneza.
Okay.
Kwa hiyo hilo wanalifanya sana vilabu vingi sana barani Ulaya na Amerika. Lakini kwa Afrika labda kwa sababu pia biashara ya jezi kwa sasa inakuja juu, jezi zina quality, zina designing ambayo imekuwa bora, unawavuna pia.
Inakuja juu. Swadakta. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kushangaa unapata oda labda kuna jezi 5,000 zinatoka kwenda Malawi, kuna jezi 3,000 zinatoka kwenda Zambia, kuna jezi 10,000 zinatoka labda ziende Afrika ya Kusini.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Kwa wakati mwingine mialiko hii huwa inatengeneza fursa, hasa mara nyingi inaweza isiwe tu ya kimpira ya uwanjani moja kwa moja, ikawa ni fursa kwenye merchandise, masuala ya kibiashara, masuala ya masoko, namna ambavyo unaweza ukavuna fedha nyingi kutoka kwa watu wa nje ya mipaka ya taifa ambalo unatoka.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ndivyo ilivyo kutokana na mafanikio makubwa ambayo Young Africans wameyapata.
Ndio.
Nafikiri imewapendeza Nyasa Big Bullets kuweza kutengeneza mwaliko wa aina hiyo. Kwa hiyo lakini kingine cha ziada ambacho cha kihistoria zaidi, zitakutana timu mbili ambazo ndio mabingwa wa kihistoria wa ligi zao husika.
Okay.
Young Africans mataji 29, Nyasa Big Bullets kati ya mataji 36, wao wana mataji 16 ya ligi yao, kwa maana inaitwa TNM Super League ya Malawi.
Okay.
Na ni kumbukumbu nyingine nzuri itakuwa kwao nzuri, kama of course mchezo kweli utakuwa umefanyika, hakutakuwa na dharura yoyote, hakutakuwa na mabadiliko yoyote. Nafikiri pia watakuwa wanajikumbusha kwamba wanakwenda kucheza, wanakamilisha kucheza na dabi ya Kariakoo kwa ujumla, kwa sababu hatua za awali za ligi ya mabingwa barani Afrika walicheza na Simba Sports wakafungwa 2 kwao 2 hapa, waliondolewa kwa aggregate ya mabao 4.
Ya Kariakoo, yes, ndio. Ndio. Walicheza na mnyama, yes. Ndio.
Kwa watakwenda kucheza na Young Africans, watakuwa wameipata test ya timu mbili kutoka mitaa ya Kariakoo, hawa wa Msimbazi, hawa makutano ya Twiga na Jangwani.
Manne, swadakta.
Nafikiri kwao itakuwa inaendelea kutengeneza mwamko mpya hata hasa katika soka lao, kwa sababu Sisco nikipigilia msumari hapo kwenye kuongeza msisimko kwao.
Ndio.
Kumbuka ligi ya Malawi TNM Super League, katika zile ligi 29 bora barani Afrika ambazo walau zimekusanya pointi moja kwenye ile CAF 5 year ranking, kwa maana ile renki za vilabu kulingana na miaka mitano iliyopita, ligi ya Malawi haipo kwenye timu 29 bora.
Ndio.
Kwa hiyo ukitafuta ligi ya Malawi kuelekea msimu wa 23-24 ujao, haionekani kwenye zile timu 29 bora. Manake haipo hata kwenye zile timu 12 zinazoruhusiwa kupeleka timu mbili Champions League, mbili kwenye shirikisho.
Peleka timu mbili huku na mbili kwenye shirikisho.
Kwa hiyo watapeleka timu moja moja, lakini hawapo kwenye zile ligi bora 29.
Yes.
Lakini timu ya Nyasa Big Bullet kwenye zile vilabu 72 bora Afrika hawapo, ambapo hata Namungo kwetu yupo wa 68 amekusanya pointi 1.5.
Ndio. Yumo, yes.
Simba Sports amekusanya pointi 35 so far. Young Africans kashakusanya pointi 20, na ndio maana kuelekea msimu ujao Simba anaonekana yuko nafasi ya 9, Young Africans anaonekana yuko nafasi ya 18, Namungo ndio timu pekee ya tatu kutoka Tanzania ambayo ipo katika timu 72 bora.
20, yes. 18, ndio.
Kwa hiyo yule Nyasa Big Bullet hata kwenye hiyo renki hayupo. Kwa hiyo kwao itakuwa ni heshima, sababu mkutana na timu ambayo iko top 20 ndani ya timu 20 bora ipo, finalist wa msimu uliopita. Kwa hiyo ni heshima pia kwao, inakuza pia ile tunaweza kusema njaa na hasira ya pia wao pia kufanya uwekezaji mkubwa, kwa sababu bado skeli yao ya uwekezaji hauwezi ukailinganisha hata na Zambia, ambao hata hao kina Zambia wako chini yetu kwenye ligi yetu, sababu ligi ya Tanzania kwa faida ya mtazamaji sasa hivi tunakamata nafasi ya 6, tumepanda kwa nafasi 5 juu, tulikuwa 11, sasa hivi tuko nafasi ya 6, akiwa anatangulia ligi ya Morocco, anafuata ligi ya Misri, anafuata Algeria, anafuata South Africa, anafuata Tunisia.
Yes. Ndio. Ndio.
Sisi ndio tuko kwenye namba 6.
Nafasi ya sita. Na hapo nafasi ya sita, watazamaji natakiwa muelewe vizuri, hii inazungumzwa nafasi ya sita kwa mujibu wa CAF, ambao CAF wao wanatazama sehemu moja tu, yani pa kuchezea.
Naam. Naam.
Tuelewane vizuri.
Naam.
Nafasi ya tano ni kwa viwango vingine na sio CAF.
Uko sahihi.
Tuendelee.
Yaani kwa maana umeweka vizuri hapa Cisco, kwa maana wewe umejaribu kudifferentiate, kutofautisha kumbukumbu zinazotolewa na CAF na vigezo vyao dhidi ya wale IFFHS, kwa maana International Federation of Football History and Statistics, ambao wale huwa pia wanaleta matokeo ya kipindi baada ya kipindi, lakini CAF wanatazama ile CAF 5 year ranking, kwa maana rekodi yako ya misimu mitano nyuma kabla ya msimu husika unaoelekea.
Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio.
Naam.
Bana, umezungumza mengi kweli kweli na tumepata history nzuri kweli kweli. Na ninaposema wewe ni master wa history ya mpira wa miguu, huwa lina kila sababu. Ndio maana kila nikijitambulisha na kukutambulisha wewe lazima nizungumze hivyo vitu.
Naam.
Na watazamaji sasa kuna kitu wanaanza kukielewa. Wanapata history, lakini pia kuna statistics za kuzipata. Japokuwa kuna wakati kidogo ukatuonyesha na zile data mbili tatu. Bwana, tumalizie hapo kwa kumtazama kocha sasa Gamondi anakwenda na Yanga Afrika huko Malawi.
Muhimu sana.
Ndio mchezo wake wa kwanza kuongoza Yanga Afrika.
Naam.
Nini naye atakipata ili kujiandaa vyema katika msimu wa ligi na mashindano pia ya kimataifa?
Ya, nafikiri Miguel Gamondi raia wa Argentina amekabidhiwa timu.
Ndio.
Nafikiri ana mitihani mingi sana. Yani kisaikolojia ana mitihani mingi kwa sababu anaachiwa timu ambayo ilikuwa kwenye kilele cha ubora.
Yes.
Yaani Nabi, tulikutana mara mwisho nikasema Nabi ametengeneza mitihani migumu kwa makocha atakayepokea kijiti chake.
Ndio.
Kwanza kuhakikisha wataimaintain timu katika ubora na daraja ambao timu ilikuwa imefikia wakati wake.
Ubora ambao yeye ameutengeneza. Yes. Ndio.
Finalist wa shirikisho, ubingwa mara mbili wa ndani, sijui mara mbili FA, unbeaten moja, individual awards, tuzo binafsi za wachezaji walipanda kiwango kwa kiasi fulani. Unajua kocha ambaye anaweza kumaximize, kuongeza ubora wa viwango vya wachezaji wake, tunamtem pia ni kocha wa mafanikio. Sio tu kocha aje ashinde mataji kwa wachezaji bora aliowakuta ama walionunuliwa na klabu, ila ambaye atakupa ubora wa mchezaji baada ya mchezaji, na mtoa kwenye ngazi moja nampeleka kwenye ngazi ya tatu, yule alikuwa ngazi ya tatu nampeleka ngazi ya 10, yule 10 nampeleka 20. Huyo ni kocha bora kweli kweli. Kwa hiyo nafikiri kwa Gamondi, nafikiri unaweza usiwe mtihani kwake wa kuanza kumpima, kwa sababu ni mechi ya kirafiki, ni mechi ambayo imekaa kisherehe zaidi, ni mechi ambayo ni ya ceremony, sio ceremonial game, sio mechi ambayo unaweza kusema ina mchango mkubwa sana wa kufahamu nini ambacho atakionyesha.
Yes.
Lakini as a coach tunaweza tukapima pia saikolojia yake, tunaweza tukapima namna ambavyo ana master benchi lake la ufundi, tunaweza tukapima namna ambavyo ana fikra gani kwenye timu. Je, ni kocha wa kiwango cha kawaida? Ni kocha ambaye anahitaji performance ya kiasi gani? Ni kocha ambaye anatazama mafanikio kwa engo ipi? Kwa sababu reaction za kocha ndicho kitu ambacho tunakihitaji zaidi. Lakini sifahamu kwamba kwanza tayari timu imeingia kwenye pre-season ina muda gani, kwa sababu pre-season inahitaji wiki 8, ikipungua sana 6, chache sana basi 5, 4 hapo.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri bado hajapata muda mrefu sana, sababu hata tangu ametangazwa sidhani kama wiki 2 zimekatika, sidhani kama zimekatika.
Ndio.
Kwa hiyo ni faida kwake tu ni kwamba kwa sababu atakabiliwa na task, kazi ya kwenda kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao, hasa hii michuano ya CAF Champions League, wao wanakwenda moja kwa moja ligi ya mabingwa. Mentality ile ya kishirikisho imeshakufa msimu uliopita. Kwa sasa wanaenda kuanza kutunisha msuli wa ligi ya mabingwa. Kwa hiyo atakutana na timu za Kiafrika kutoka kanda mbalimbali, na Nyasa Big Bullets ni moja ya timu ambayo imekuwa ikiwakilisha Malawi kwenye michuano hii ya CAF Champions League. Kwa hiyo atapata test ya mechi tu za Kiafrika, lakini tayari ana uzoefu mkubwa, kapita timu nyingi kubwa kama unavyofahamu, na rekodi yake imejieleza kina Mamelodi na kadhalika.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo sio kitu kigeni kwake, lakini huenda ikampa fursa sasa, na hii ndio sababu ambayo naweza kusema ni ya msingi sana, ikampa fursa ya yeye kuamua falsafa aliyetamani timu icheze, muundo ambao anatamani timu icheze, ni watu gani watakuwa favorable, ni watu gani ambao watakuwa muhimu zaidi kwake Katika structure yake mpya kuelekea msimu ujao, kwa sababu pale ndipo ambapo atagundua aina ya wachezaji na aina ya mfumo wanaotaka kuutumia, aina ya falsafa ambayo anataka timu iishi nao kwa msimu, ni kupitia mechi kama hizi, japokuwa ni mechi ya hisani zaidi.
Ndio. Ndio. Bana, mimi nikushukuru sana Godlisten Muro, hakika umetoa mambo mazuri kweli kweli na sisi tumefurahia sana.
Asante sana Sisco.
Ndio. Lakini pia tuwashukuru Hulu Express Air Cargo pamoja na Sullivan Provost School. Hii ni shule ya bweni kwa wavulana, inapatikana Kibaha mkoani Pwani, lakini Huru wao ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Nyuma ya kamera ni Brian James. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.